Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watanzania wenzangu popote pale mlipo, leo siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 5 2021 tunagawa futari Ramadhani, siku za mwisho hizi. Tena tunagawa mchele kilo moja tu, iangalie kilo moja tu. Manake tulikuwa na mchele, tulikuwa na sukari, tulikuwa na mafuta, lakini tumemaliza, tumebakisha na mchele kilo moja moja tunapa, kwa sababu tukiwapa kilo tatu tatu au mbili mbili haitoshi. Kwa hiyo tunapa kilo moja tu. Hii shilingi 2000 3000. Hebu fikiria aliyekuwa katoa hii anapata ujira kiasi gani? Hii tumepata msaada kutoka kwa marehemu Harun Zakaria ambaye juzi juzi hapa Jumamosi iliyopita tumemzika. Amefariki, amekwenda zake akhera. Nini kinamsaidia? Hii na yale matendo mema aliyokuwa kafanya. Mzee Harun Zakaria alikuwa anatoa khairati kila mara. Sisi hapa mashahidi tulikuwa natumia sisi kuchukua kwake na tunagawia watu, na hii bado tunaendelea kugawa, yeye yuko kaburini. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu sio kwa Muislamu, yoyote yule Mtanzania, Mungu kakupa uwezo, toa katika njia yake. Utakachotoa ndio kitachokusaidia, utakachokuwa umeacha hakikufai, kitakwenda kwa warithi, watakavyofanya haijulikani. Kwa hiyo nakuomba sana, nakuomba sana, toa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toa ulichokuwa nacho, utasaidia maskini. Tanzania, angalia hii, watu tele wako, wanawake wajane hapa, wako mababu hapa, watu wazima hapa, wako watoto. Kilo moja, hebu fikiria wanakwenda kula siku moja tu, lakini angalia wanavyoigombania. Watu wana shida. Sisi tuwasaidie ndugu zangu, tuwasaidie Watanzania. Kauli mbiu ya mama yetu anasema kazi iendelee, tuendeleze kazi ya kheri. Kazi zote tufanye na kazi za kheri pia tufanye, kazi iendelee. Sisi taasisi yetu ya Miraj Tanzania, taasisi yetu ya Abdullah Edi, kazi inaendelea. Kazi ya kheri tulikuwa nafanya, tutafanya na tutaendelea kufanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe, tuombeni dua sana sisi pamoja na timu yetu wote na nyinyi wote mnaotoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala wote tu awawezeshe, wakubali, muendelee kutoa kuwasaidia maskini, kuwasaidia wajane, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia walemavu, kuwasaidia mabubu, kuwasaidia viziwi. Tunao tele katika jamii yetu ambao wana shida, wanaomba msaada wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali amali zetu, akubali funga zetu, akubali kiamu zetu, akubali tarawe zetu, na atuwezeshe sisi tuweze kufanya hizi kheri mpaka mwisho wa pumzi zetu. Jazakumullah khair wa asa jaza fi daren. Shukran, asanteni sana.